Yeah, ibana juzi kati hapa Master J alitumia ukurasa wake wa Twitter kutweet kuwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanajiita A-list wanaimba sana nje ya key, hasa pale wanapokuwa kwenye stage kubwa za kimataifa. Sasa alimaanisha nini kuandika hivyo? Master J tunaye leo kwenye 255 Extra.
Na cheki TV over the weekend. Kwa bahati nzuri ilikuwa linarushwa live. Kwa hiyo nikapata tu nafasi nikawa na cheki tu, tunaelewa. Kama kawaida, mara nyingi tunakaa kimya, lakini tunaongeaga tu, unajua, nyuma ya pazia. Lakini ikanikera, nikaona jamani, kulikuwa kuna A-list artists watatu waimbaji, yani walikuwa wanaimba nje, kusema kweli kabisa, nje kabisa. Kama taja majina, lakini it's very disappointing kwamba unajua ni wasanii wakubwa kwa hapa Tanzania, ni A-list kabisa. Yani hii changamoto unajua ya wasanii kustruggle kwenye stage ni kwa sababu ya technology, unaelewa. Zamani ulikuwa studio, tulikuwa hatuna computer studio, umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa hamna software za kumrekebisha msanii, unaelewa? Aidha ulikuwa unajua kuimba au ulikuwa unajua kuflow, kama we ni msanii wa hip hop au wa rap. Sasa siku hizi wanabebwa studio, unaelewa, na sound engineer au na producer. Hata akiimba nje una uwezo wa kumrekebisha ili ya sound kwamba anaimba vizuri. Ndio maana unaona hata siku hizi Vixen akishaona kwamba anaweza kucheza na kamera, ghafla na yeye anakuwa msanii, anaingia studio, anarekodi wimbo. Ukisikiliza redioni sio mbaya, kwa sababu si producer amemtengeneza na software, lakini udhaifu wake unaonekana pale anapoenda kufanya show ya live, umeona. Kwa hiyo hili janga limekuja kutokana na technology. Sisi kwa watu ambao wanaelewa production, that is very clear. Kwa hiyo we are here kwa sababu ya technology. Ndio maana hao wasanii kabisa walikuwa wanaonyesha ni kwamba ni wasanii wa studio, kutengeneza studio. Ndio maana udhaifu wao ukawa unaonekana kwenye live. Na lazima ukumbuke muziki sasa hivi unategemea sana kiki. Kwa hiyo kama mtu anaweza kiki za social media, umeelewa, ana uwezo wa kutrend, basi anaingizwa tu studio, anarekebishwa, wimbo unatoka na kweli wimbo unafanya vizuri, lakini pale sasa kwenye kutumbuiza, lakini sasa live wanakuwa wanatuangusha, ni aibu. Kwa hiyo kwa ufupi, wewe ndo yani hapo ndo leo nilikuwa sijawahi kufikiria kupana, inabidi tu warudi darasani.